Shalom guys, mimi naitwa Jacqueline.
Na mimi naitwa Justin.
Pamoja ni JJ Family.
JJ Family.
Karibu tena kwenye video yetu nyingine ya leo. Leo tunaongelea video interesting.
Mhm. Mada muhimu sana.
Mada pendwa.
Yeah.
Watu wa wapi pale wanapenda kuita shekeli.
Ti watu wa wapi?
Hivi ni
Sijui ni watu wa wapi. Lakini nadhani hiyo si kwenye Biblia, sio ameandika hivyo.
so yeah.
Yeah. Kwa mujibu wa takwimu inasema kwamba jambo la pili kwa ukubwa linaloongoza kwa kuvunja ndoa za watu ni masuala ya hela.
Yeah. Ya pesa.
Yeah, kwa hiyo ndoa
Pesa sabuni ya roho.
ukiacha masuala ya uaminifu, pesa ndo inakuwa sababu ya pili kwa kuvunja ndoa za watu duniani kote.
Kabisa.
Kwa hiyo ni issue ya msingi sana, umeona. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tumeandaa maswali hapa. Ataniuliza maswali mawili, nitamuuliza maswali mawili ambayo yanahusiana na pesa.
Yeah.
Yeah, kuna tutayajibu very honest, kila mtu ataelezea kile ambacho anaelewa au ambacho anafahamu kupitia experience au kupitia kujua kwa watu au kusoma, vyovyote vile. Kila mtu ataongea vile akili yake ambavyo inaelewa kuhusiana na hilo jambo.
Na pia kama anaye atakuwa labda na swali au labda naye kama anakuwa cha kuongezea, yani usiache kuongezea kwenye comment kwamba tuambie labda mimi labda naelewa hivi au mimi najua hivi au swali langu labda na mimi ilikuwa ni hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiona maswali yamekuwa mengi tunaweza tukaifanya tena video part 2 ya kuhusu pesa, kwa sababu pesa nahisi hapo kila mtu ataongeza sauti.
Yeah, but yeah. Okay, ladies first. Anza na swali lako la kwanza.
Okay. Swali langu la kwanza linasema
Huku nikipoza koo.
kwa nini wanaume wengi hawapendi kuulizwa kuhusu mshahara? Umeingiza shilingi ngapi?
Okay. Mimi nitakujibu hiyo kwa sababu nitakujibu kwa vile ninavyoelewa. Mimi nadhani wanaume wengi hawapendi kuulizwa sana kuhusiana na hilo. Nadhani kulingana na namna ambavyo wanawake wengi wanauliza. Kwa sababu unakuta mtu ndo siku hiyo umpata mshahara siku hiyo hiyo, kwa sababu mke wako anajua tarehe. Kwa hiyo ukirudi tu, mshahara kiasi gani? Au anakuuliza kabisa, mshahara si ushatoka? Umeona? Au unakuta mtu anakuuliza, let's say unaweza kuwa hufanyi biashara lakini unafanya, yaani hufanyi kazi ya kupata mshahara lakini una biashara ambayo unaingiza kipato. Kwa hiyo akiwa anajua lazima anakuuliza, umeingiza shilingi ngapi kwenye hii biashara? Kwa hiyo unakuta the way ambavyo wanawake wengi wanauliza, wanaiweka kama jukumu, yani unakuta mwanaume anaona kama, mbona kama huyu ananifanya kama ni wajibu wangu kumjibu. Yani the way vile anavyouliza inakuwa sio vizuri.
Yeah.
Unakuta mtu ndo kwanza ametoka kuipata hiyo hela na wewe unataka akupe ripoti. Kwa hiyo mtu mwanaume moyoni mwake anaona, mbona huyu kama ana nani, anaifanya hili jambo liwe kama mimi najibu naenda kutoa ripoti. Lakini sababu ya pili mimi nadhani ni wanaume wanavyofikiria kwamba ukishamtajia hela mwanamke, so probably hapo hapo anaipigia mabajeti yani yote, unajua, kwa sababu anataka ajue. Kwa hiyo unakuta mtu hata wewe uliyefanya kazi unakosa hata ule uhuru, yani hata kale ka, yani hata senti kwamba okay, hii naweza nikatumia vyovyote ninavyotaka. Yani kila tayari ashaipigia, kama ni 500,000 ashapigia, okay, unatoa labda sadaka kiasi fulani, iliyobakia hii lazima iende hapa, lazima iende hapa mpaka inaisha. Umeona? Au ukishatoka tu ndo anakupa idea mpya, bwana saizi kuna kitu inatakiwa tununue, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo unakuta wanaume wengi hawa anaamua tu, yani hiyo issue inaweza kuwa inamkwaza. Na mwisho wa siku unajua wanasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa hiyo issue inagusa sana feelings za mtu. Kwa hiyo anaona, kuulizwa ulizwa kuhusu hela, mtu anaona hapana bwana.
I say.
Yani kuna ka feeling fulani mtu anapata. Lakini narudi pale pale, the way unavyouliza ina matter sana.
Aha. Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo tatizo ni vile ambavyo wanawake wengi huwa tunauliza.
Yeah, maswali yanakuwa yani kama unafanyiwa mahoji, yani unahojiwa yani. Unaelewa? Sasa kitu kama hicho kinakuwa sio kizuri, kwa sababu mwisho wa siku ule ni mshahara wake au ni kitu ambacho amekitolea jasho. Kwa hiyo anatakiwa umuulize tu kwa namna fulani, asione kama ni wajibu, kama kila siku, niambie umeingiza shilingi ngapi? Yani kama unakuja kutoa ripoti. Umeelewa? Kwa hiyo wanaume wengi hawapendi hiyo.
Kwa hiyo jamani wenzangu, tusaidianeni wanawake wenzangu. Tunapenda kujua mishahara, nikiwemo wa kwanza. Umeingiza shilingi ngapi mwezi huu? Kwa nini kidogo? Kwa nini nyingi? Na kwa nini sasa hapo kufanya hivi, yani uingize hivi? Kwa hiyo labda kidogo uniambie. Kwa hiyo yani tufuate kwa, yani tukufuate, tuwafuate kwa design gani? At least hata mtu anakuwa yuko huru kwamba mke wangu labda Mwezi huu labda nimeingiza at least pesa hii na tufanye hiki, yani pawe na maelewano kwenye kuelezeana kuhusu pesa ya mshahara ya mwanaume.
Mimi nadhani hapo kwanza kama ulivyosema lazima kuwe na maelewano. Kwanza hiyo lazima mwanamke ajue kwamba mtu kukwambia mshahara wake sio lazima. Umeona? Kwa hiyo kuna wanawake wengine unakuta anaiweka kama lazima, lazima nijue, lazima uniambie, mimi si mke wako. Yule mtu tayari anajua wewe ni mke wake. Kwa hiyo ukiliweka swala liwe kama jukumu, yani kama wajibu fulani, kama anatakiwa afanye sana, hapo mtu anaanza kuona unavuka mstari. Kwa hiyo lazima mtu muwe na utaratibu kwanza wa kuwa na uwazi kwenye masuala ya uchumi, umeona? Kuwa na uwazi kwamba wewe mwenyewe mwanamke, je, unamshirikisha kwamba mimi nimepata kiasi hichi? Kwa sababu rekodi, mimi kwa experience yangu naona kama wanawake pia na wenyewe unaweza kukuta anaweza asikuambie kuhusiana na hela yake, kwa sababu yeye ashajua kwamba hela ya mwanaume ndio inayotakiwa itumike. Umeona? Kwa hiyo wewe humshirikishi kuhusu hela yako, lakini wewe unataka yeye akushirikishe. Inakuwa sio fair. Kwa hiyo kama mnataka mambo yawe sawa, lazima mkae mezani, okay bwana, mimi nimeingiza hela hii na wewe hii, umeona? Yaani kuwe na uwazi huo, umeona? Lakini pia hata kumuuliza, unamuuliza ile, una find a way ambayo hataona kama unamhoji sana, yani unataka kwamba unataka kujua ile information kwamba ili uweze kuitumia. Lakini pia akikwambia kama ana hiyo anakwambia, lazima uwe pia uweze kuelewa kwamba okay, ameniambia hivi, lakini haimaanishi sasa ameongezwa mshahara au mfanyaje. Haimaanishi sasa ndo wewe ndo uipangie budget yote kama hajakwambia uipangie budget. Yaani mpe uhuru kwenye mtu amefanyia kazi, kwa sababu kama alivyofanya kazi alikuwa anafanya mwenyewe anahangaika, mpe na ule uhuru wa kufanya kitu kwenye ile hela.
Okay.
Unaruhusiwa kumshauri kama anafanya vibaya, lakini usikae pale kama taasisi ya kifedha, yani kumguide kwamba okay, wewe hii hela unatakiwa usifanye hivi, umeona? Kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo aliyeitafuta. Yeye ndo anaujua uchungu sana kuliko wewe mke wake maybe. Ya, nadhani ndio hivyo.
Okay, nice, tumeelewa.
Okay.
Naona nichape swali.
Swali langu la kwanza linasema kwa nini, okay. Kwa nini, okay, ni kama kinyume cha hilo swali. Nataka nijue, umeniuliza kwa nini wanaume hawapendi kusema, lakini lazima na mimi nikuulize, kwa nini wanawake au wake wanapenda kufuatilia sana mishahara, mapato ya waume zao? Yaani why mtu anatamani sana kiasi kwamba mtu usipomwambia anaweza akachukia, mtu anakufuatilia, inakuwa ugomvi. Why? Nataka nijue.
Aisee, patamu. Kwa mimi labda na mimi niongelee kidogo experience niliokuwa nayo kwamba wanawake wengi wanapenda kufuatilia mishahara ya wanaume kwa sababu inaaminika kwamba mwanamke ana vision kuhusu, yani ana vision kuhusu, yani ni vision ni nini niseme? Yani mwanamke anaona mbali kushinda mwanaume. Wewe unaweza sawa ukawa una pesa au unaweza ukawa unasema ngoja sasa hivi nifanye mradi huu, si ndio? Labda sasa hivi ngoja nimepata pesa yangu ni eka kwenye kitu fulani. Mwanamke anaweza akakiangalia akasema hapana, hapa utapata pesa. Kwa hiyo unakuta anatamani kujua kipato chako ili akwambie labda kipato hiki sasa hivi fanyia hiki, sasa hivi fanyia hiki, sasa hivi fanyia hiki, utaona maendeleo. Lakini labda usipomshirikisha sasa anaona ni kwa nini tunaishi maisha yale kama ya kufichana. Kwamba unakuta baba mwanamke mwingine anakushirikisha, wewe umshirikishi. Hicho lazima kimuume.
Yeah.
Lakini pia kuna yule mwingine ambaye naye hashirikishi, naye anataka kushirikishwa.
Anataka kushirikishwa.
Bado naye kinamuuma.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi ndo sababu kubwa kwamba mwanamke anaona kushinda mwanaume. Sio kwamba mwanaume haoni, lakini muda mwingine ushauri wa mwanamke wanasemaga unakuwa na jicho la tofauti. Kwamba anaweza kaona sio anaona sawa, anaweza kaona labda unalipwa 700,000. Akataka kujua labda hey, labda si umelipwa 700,000. 700,000 yake kwa mfano labda mwezi huu 700,000 yake tuifanyie nini? Labda tufanye hiki, labda sasa hivi ni mshauri akafanyaje? Akafungue hiki na hiki na hiki na hiki, 700,000 siitumie yote. Kwa sababu labda mume wangu kwenye kutumia pesa hawezi, au mume wangu kwenye kutoa pesa ni mgawaji sana.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wengi wanapenda kujua ile at least pia kucontrol. Na kwa wale ambao wanapenda kucontrol, yani kwa wale ambao wanahisi waume zao labda wana michepuko wana nini, anahisi akijua mshahara mchepuko hatapata kitu, lakini asipojua mshahara mchepuko atakuwa anahudumiwa.
Yeah. Ah. Lakini mimi hapo kwa kweli nakuelewa pointi yako, lakini nadhani hiyo imekuwa inaweza ikawa wana nia njema wanawake, lakini imefikia hatua sasa inamfanya mwanaume yani unajua mtu kama ulivyosema hivyo, mtu anataka labda control ajue imetumika na nini na nini. Umeona kitu kama hicho Sasa ndo kama nilivyoshauri, inatakiwa na wewe uwe unamshirikisha vitu vyako na nini, kwa sababu wewe huwezi ukawa unafuatilia. Hivi imagine tu wewe ukifanya kazi kuna mtu fulani somewhere special kwa ajili ya kufuatilia tu mapato yako umetumiaje. Yani unaelewa? Wakati mtu umekuta wewe ulivyofanya kazi, wewe kichwani unavyokuta unaingia kwenye ndoa tayari una vision yako, tayari ulikuwa ushaanza kupiga hatua kwenye maisha yako.
Kweli. Mm.
Lakini anakuja mtu mwingine anataka akuprove wrong kwamba wewe ulivyokuwa unafanya vile sivyo, yani anataka, unaelewa, yani anataka avibadilishe fulani. Unakuta mtu anasema okay, mimi kama ulivyosema na biashara fulani nataka nifanye, yeye anaona hii utapoteza, umeona vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini unakuta wewe ndio uliyefanyia research, umeona, wewe ndio uliyefuatilia, maybe una experience, maybe una kitu fulani. Hiyo inaanza kuwafanya mwanaume anaona sasa huyu, yani hiyo idea ya kwamba kuna mtu anataka kucontrol mapato yangu, hiyo ni idea ambayo wanaume wengi hawayapendi. Kwa sababu kibinadamu hamna binadamu duniani ambaye anaweza kukaa anasema nataka awepo mtu wa kunicontrol. Hapana. Kwa hiyo kukishakuwa na hiyo idea kwamba mimi nataka ni control haya mapato yake, tayari hapo anatafuta njia ya kutokukwambia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta akapandishwa mshahara akwambii. Kile kilichopandishwa wewe unazidi kujua, labda alikuwa analipwa 500,000, amepandishwa saizi 500,000 labda na 70 au na 50. Ile 50 hawezi kukwambia kwa sababu anataka at least nawe awe na uhuru wa kufanya vitu vyake kuliko mtu awepo somewhere anataka tu akucontrol. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani hiyo haijakaa vizuri sana. Yaani hiyo idea ya kumcontrol. Nimeelewa kwamba labda kama mtu ana challenge kwenye matumizi mabaya na vitu kama hivyo sawa. Lakini kusiwe na ile kwamba mtu mpaka anaona sasa hana uhuru na kitu chake. Kwa sababu mwisho wa siku kama anatimiza mambo ya nyumbani, mahitaji, unavaa, una nini, vitu ambavyo anatakiwa vifanye kwenye familia yake kisheria, kilichobaki ni ushauri, unajua, yani isiwe tena personal kwamba okay, hii hela lazima imeniambie imeenda wapi.
Mm.
Hiyo sasa mwanaume akishaanza kuona hivyo anaona hapa sasa inakuwa tayari kama kesi fulani.
Ni sawa, lakini kwa mfano tukisema tu kwa kuconclude hiyo point kwamba ili mwanamke awe uhuru kwa kujua mapato ya mume wake, kwa mimi ninavyoona, kwa ushauri wangu, yani kwamba labda natamani nijue mapato ya mume wangu.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza kabisa mimi ndio niwe wa kwanza kufunguka, labda kama nafanya biashara, yani ekeni ile conversation kama ya urafiki, kama ambavyo tulisema labda urafiki, yani urafiki usikosekane kwenye ndoa, uaminifu, na pia kwa sababu hicho kitu pia nimekiona kwa wanawake wengi.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke utasikia aka mimi labda nafanya zangu biashara au ninajenga, mume wangu hajui.
Mm. Yeah. Mm.
Mwisho wa siku si akatokea tumeachana. Kwa hiyo maana yake umeshaweka ile nini, umeshaweka ule mtazamo kwamba iko siku tutaachana.
Yeah. Yani ule uwezekano kwamba ni yeah.
Wewe kwamba kuna uwezekano wa kuachana. Yani kwa nini usitoe uwezekano wa kuachana ukasema mimi na mume wangu tutaishi milele? What if akaja akajua nina nyumba?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama mwanaume akija kujua ba mbona mke wangu mimi anafanyaga biashara, kuna kitu ba kilitokea nyumbani akakifanya hajawahi kuniambia, alafu kwa nini na mimi ananifanyaje?
Yeah. Mm.
Ana control pesa zangu.
Ana control.
Na hisi hapo ndo wanaume wengi hawapendi.
Yeah.
Lakini kama mwanaume naye akiwa anashirikishwa, labda mke wake labda anafanya biashara, labda mume wangu labda ni mwezi huu biashara haikuwa nzuri sababu mwezi huu nimeingiza milioni 1 tu.
Mm. Mm.
Ah, sawa mke wangu. Sasa hapo kwa mwanaume ambao naona mwenye hekima au mwenye busara atataka ku yani na labda akipata mshahara labda tuseme mwezi unaofuatia, hata mimi mbona mke wangu ananiweka wazi, kwani mimi nikimweka wazi kuna shida gani?
Yeah. Mm.
Na kweli ukifuatilia unashangaa ba mimi nimeingiza milioni 2, mimi milioni 1. Ndio nakutaga ndo ndoa nyingi ambazo zinafanikiwa kwa sababu wanashirikiana.
Mm.
Mwanaume haoni kwamba insecure kwamba kwani ananiuliza maswali, mbona mimi na mimi kwake najua.
Yeah. Kunakuwa na kushirikiana.
We mke wako anajua mshahara wako? Yeah, anajua, na mimi najua mshahara wake.
Yeah.
Na mimi biashara yake najua inavyoenda, najua inavyofanya. Kwa hiyo inakuwa naona kama vile inakuwa constant, mwanaume kidogo anaona
Kuna kushirikiana.
haye kuna kushirikiana.
Okay, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimekuuliza swali. Haya, twende kwenye swali lako la pili.
Okay, swali langu la pili linasema kwa nini wanaume wengi hawapendi kuwashirikisha wake zao maendeleo? Hii labda naweza okay.
Kwa maana ya kwamba
Hii naweza nikaifafanua kwamba mwanaume anaweza akawa anafanya kazi.
yeah.
Katika kufanya kazi labda amepata tuseme bonus kazini, au let's say amepata mshahara.
Mm.
Ndio kama vile wale wanaume ambao hawashirikishi wake zao mishahara.
Yeah. Yeah.
Kapata zake mshahara, kuna dili limetokea mahali labda ukiweka 500,000 kwenye dili fulani vile mafuta unaingiza milioni 1.
Yeah.
Unakuta lile dili analifuatilia, analifanya labda mpaka mwisho siku liende vibaya ndo anamshirikisha mwenzie, au liende vizuri ndo utasikia Mke wangu kuna kitu nilikuwa nafanyaga, either ukagundua akakwambia mwenyewe, au labda siku katika makablasha unakuja kuona labda oil factory.
Mm. Mm. Tunamshirikisha mwenzi. Mm. Yeah.
Oil factory kunafanya nini humu ndani? Unagundua kwamba mume wako anafanyaje? Kiachana na kazi, ana biashara nyingine.
Anafanya biashara fulani. Yeah. Ah, hiyo mi nitarudi pale pale. Kwanza inategemeana na vile ambavyo nyinyi mpo kwenye masuala ya kiuchumi, lakini pia wewe mtazamo wako kama mwanamke. Kwa mfano, kuna baadhi ya biashara mtu anavyoanza inakuwa ni kutake riski sana. Umeona? Kuna riski zingine unamwangalia mwenzako kwamba okay, nikimshirikisha hii riski anaweza kanielewa. Kuna biashara zingine hata ukimuelekeza mwenzio unakuta hakuelewi, yani kwa sababu hana ufahamu na hiyo biashara. Labda unaweza kukuta mambo ya mtandao au mambo sijui ya vitu gani vya kuuza ambavyo hana ufahamu navyo. Unaweza ukawa labda ulishai kumshirikisha vitu kama hivyo na ukaona response yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo unakuta ule uelewa wake kwenye hiyo jambo au namna anavyozichukulia hizo biashara tofauti na wewe. Kwa hiyo unakuta unavyotaka kuifanya wewe umeiona fursa. Sorry. Unakuta wewe umeiona fursa, si ndio? Lakini yeye hajaiona kwenye fursa kwenye hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kufanya, anasema okay, mimi na take risk kwamba ikitokea nimefanikiwa nitamwambia, ikitokea imebuma basi, au kama yatanifikia shingoni basi nitamwambia.
Basi.
Lakini nadhani sana inategemeana na vile ambavyo nyinyi mpo na mnavyoweza kushare, kuelewana nini. Kuna wengine unaweza kukuta biashara haijui, lakini akishirikishwa, okay, unaelewa kwamba mwenzako labda ana ufahamu fulani, au ni mtu mpambanaji, okay, au unaelewa kwamba kwenye biashara kuna kutake risk sometime.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema okay, jaribu kufanya, ukaweka tu mawazo yako na wewe bwana, jaribu kufanya hivi na hivi na hivi, umeelewa? Unampa baraka zako kuliko ile mwanamke mwingine, ah, hizi hazilipagi, hizi hauwezi kufanikiwa.
Kwa sababu tu tumeshagundua kwamba mwanamke akikwambia hiki, pia sometimes mimi nahisi tusichukulie udhaifu kwamba kwa sababu mimi mwanamke naweza nikawa wanasemaga mwanamke anakuwa na jicho la tatu kwamba hii biashara naona, afu ukaja ukasikia mtu wa pembeni yenu amefungua imemfanikisha.
Yeah. Sometimes unaweza kukuta ni uoga tu au wewe huna taarifa sahihi za hiyo biashara. Umeona, unaweza kumwambia mwenzi, ah, hii hapana, hata fulani alifeli, alifanya sijui nani mjomba.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unakuta zile zinamfanya mtu okay, ngoja nifanye kwanza, ikikubali ndo nitamwambia sasa wife, hebu ona haya ndo matunda tuliyopata kwenye hii. Hapo ndo mtu anakuelewa. Kwa hiyo unakuta hiyo ndo inasababisha hivyo, lakini wengine nadhani, kwa hiyo inategemeana sana na hiyo hali yenu ya kushirikishana kwenye ndoa.
Akweli.
Kwa mimi nashauri kwamba watu wangekuwa wanashirikishana vitu vingi, from jaribu kumuelewa mwenzio anavyokupa idea, jaribu akikupa idea labda kama uifahamu fuatilia mwenyewe. Then kabla hujamkatisha tamaa uanza kumzuia au kufanyaje nani. Lakini pia hata kama ameongeza labda tuseme kwenye mshahara, mshahara umeongezeka. Kuna wanawake unakuta ukiongezewa mshahara, kwa mfano mlikuwa mnatumia 350,000, ukiongezewa mshahara ghafla matumizi yanakuwa 400,000 au yanakuwa 450,000.
400,000.
Kwa hiyo yanapanda kulingana na ule mshahara. Kwa hiyo unakuta hakupi nafasi ya ule mshahara labda kuwa tu hauna kwamba ongezeko ili tunaweza tukafanyia issue nyingine. Yeye anaongeza matumizi, anaongeza matumizi. Kwa hiyo unakuta mwanaume anaona ngoja awe anajua tu mshahara labda ni 500,000, afanye matumizi ya 500,000 kuliko ajue sasa hivi umefika 700,000 afanye au apandishe gharama za maisha.
Ni kweli.
Yeah. Unahitaji swali jingine?
Aya, nahisi kumalizia point hiyo ni kwamba niliposema kwamba ile wanawake wasichukue advantage kwamba mimi naweza nikaona ina nikakwambia na kweli jambo baadaye labda likaja likatokea baya.
Yeah.
Sawa, sometimes kweli huwa inatokea, hatukatai. Na pia hiyo umeshaongelea wanawake wengi ambao wana experience kwenye ndoa labda ya muda mrefu kwamba mimi nilimwambiaga mume wangu asifanye biashara na kweli baadaye nikaja nikafanyaje?
Yeah.
Nikasikia hii biashara kwamba sio nzuri, lakini hajawahi yani hamna mtu aliyesha kutuambia kwamba kuna siku nishamnyimaga mume wangu asifanye biashara afu ngaja nikasikia mwingine amefanya amefanikiwa. Kwa hiyo mimi nahisi hapo sometimes kwamba inabidi ubalance au pia sometimes umshirikishe Mungu kwamba mume wangu anataka kufanya kitu fulani, kabla ya kumkatisha tamaa, hebu na wewe angalia kama ambavyo alisema kwamba labda naona angalia unafanya research kwamba labda anataka sasa hivi kwenda kuweka hela yake labda tuseme kwenye mambo ya madini. Wewe hujui madini na yeye labda hajui madini, labda anambia hey, wewe mpaka unataka kwenda kufanya kwenye biashara ya madini, ulishaifuatilia? Labda unakuta anakudadavulia anakudadavulia, unaona kweli labda baada ya mwaka, baada ya miaka miwili mnakuwa na pesa. Labda na wewe ufuatilia, uliza research. Kwa hiyo mkija kuweka mawazo yenu yote pap, bana mimi nimefuatilia hiki, nimefuatilia hiki. Yaani anaona kwanza kumbe nikifanya hichi kitu mke wangu pia naye atafurahi, umeona? Kwa hiyo mnakuwa mnaunganisha mawazo. Mkiona sasa mawazo ambayo bado yanazidi kugongana, ndio sasa mnatafuta njia nyingine. Nahisi hiyo ndio nilikuwa tunasawazisha kidogo.
Okay. Swali langu la pili
Hapo hiyo swali sikuliona hilo.
hukuliona ndio linakuja.
Aha.
Linasema kwa nini wanawake walio kwenye ndoa tuseme wanapenda kuwaficha waume zao kuhusu akiba walizonazo?
Ah.
Kweli unakuta mtu ana kikoba somewhere hasemi, haujui mpaka wanaenda wanavunja na hela yake hajui. Kuna rafiki yangu mimi anafanya kazi kwenye microfinance moja, wanakopesha. Anakwambia wamama wengi wanaenda kukopa pale, wanaume zao hawajui kwanza. Anafika pale anakuta anadanganya kwamba okay, mimi ndo mkuu wa kaya, sina mume labda, ili mradi tu asimwambie okay, mume wako akasaini kwamba wewe unataka upate mkopo. Kwa hiyo unakuta anachukua mkopo, mume hajui, anaenda na utumia. Akifeli, wanavyokuja kuchukua vitu nyumbani, mume anashangaa, nyinyi anashangaa tu watu wanakuja kubeba vitu. Anauliza mnabeba vitu kwa hela gani? Anasema mke wako alikopa. Umeona?
Kweli?
Zipo hizo sana. Wanaume wengi wanashangaa tu mtu anakuja kuchukua vitu nyumbani akati wewe hujui. Lakini hata kwenye maisha ya kawaida tu. Kwa mfano unaweza kukuta wewe una struggle lakini mke wako anakaa akiba somewhere wewe hujui. Umeona? Anakaa akiba. Sasa haka kaakiba ni kwa nini? Kaakiba haka ni kanini ambako hatujui watu wote kwenye ndoa?
Okay, mimi labda naweza nikaongelea kwa sijajua yani, lakini naweza nikaongelea kwa pale ambapo nafahamu mimi. Wanawake wengi wanapendaga kuweka akiba, labda unakuta kweli labda kuna mwingine anahifadhi akiba mume wake hafahamu. Lakini naonaga hiyo wengi kwa wale wanawake wenye akili anaitumia kumsaidia mume wake baadaye. Na naweza nikakutolea mfano mmoja, ni kisa cha kweli. Huyo mdada alikuwa na mpenzi wake ambaye ni bodaboda. Yule kaka alikuwa hajui kutunza pesa vizuri. Kwa hiyo akawa ananiambia, babe, ukipata faida wewe unanipa na kushikia. Aha, sawa. Katika ile faida anayoipata ile dada anaigawa. Yaani kuna namna alikuwa na kuna hela pesa nyingine anaficha mume wake hajui. Kuna ile hela ya mume wake bodaboda ni kei hapa. Yeye kuna nyingine anachomoa anaweka, anachomoa anaweka.
Yeah.
Sasa hapo ukimpata mwanamke mwenye akili kwamba ile akiba anayoiweka ni yule mwanamke ambaye hajiwazii yeye, nawazia familia yangu.
Yeah.
Umeona? Kwa baadaye ikafika kipindi mume wake akaibiwa bodaboda. Alivyoibiwa bodaboda, huwezi amini yule.
Sigonge gonge.
Okay. Alivyo unaona na haya.
Alivyoibiwa bodaboda.
Okay. Alivyoibua bodaboda, huwezi amini yule dada akaingia ndani katika ile akiba aliyokuwa anaiweka. Ukiachana na ile ambayo alikuwa ananiambia mke wangu labda fanya hiki, mke wangu fanya hiki.
Yeah.
Nyingine alikuwa anajiwekea, nyingine anakiona mume wake hii hapa ameingiza nyingi alafu anataka kutumia vibaya, anachomoa, anaweka.
Yeah.
Akaja akamtolea milioni 2 akamwambia kanunue boxer mpya. Mume wake kwanza alishangaa, ile imetoka wapi? Akamuelezea nilikuwa nafanya 1 2 3.
Yeah.
Kwa umeona? Haya, na kuna mfano mwingine ambao ushawahi kunipaga wewe, kuna rafiki yako mmoja kwamba kuna kipindi walikuwa wanajenga, kwa sababu unajua usimwekee guarantee kwamba mume atafanyaga kazi miaka yote, au kama mume kama ameajiriwa hamna siku atakuwa umwa, japo hatuombei hivyo vitu, umeona?
Yeah.
Ukanipaga mfano hisi kistori cha muda kidogo, siku kama nakikumbuka kwamba mke wake alikuwa anafanya biashara, yeye akawa anafanya mambo ya kujenga, yani anajenga anajenga anajenga, mchungaji Patrick.
Yeah.
Anajenga anajenga anajenga. Baadaye amefika mahali amekwama, da, mke wangu sina hela, kuna hiki na hiki. Lakini mke wake kumbe katika kudunduliza kuna vile vya akiba vyake, chap, akamchomolea milioni 2.
Yeah. Yeah.
Bana malizia. Akamuuliza umepata wapi? Akamuuliza 1 2 3. Kwa hiyo mimi nahisi wanawake wengi wanapenda kujiwekea faida pasipo umezao kwa jua. Baadaye tu ni kama vile muda mwingine anakusurprise. Muda mwingine ukikwama mahali, wewe unajua kabisa tegemeo langu la mwisho sijui napata.
Okay.
Unashangaa mke wako anafanyaje? Anakushika mkono.
Wanakushika mkono.
Unashangaa mgeni anakuambia ni mimi kama sio mke wangu asi nisingemalizaga hii nyumba. Kwa hiyo sasa sijajua kwa wale ambao wana intention mbaya, lakini kwa wale wana intention nzuri, hajiwazii yeye. Anaweka akiba anasema in case siku mume wangu akikwama, au in case siku tunataka kufanya kitu alafu labda mume wangu ana hela pungufu, mimi nitatoa hii akiba tutaongezea. Sasa ndo wale ambao wana mahusiano mazuri, wanafanya vitu kwa pamoja, ehe. Hivyo.
Okay. Labda nikuchape swali.
Ehe. Okay.
Swali langu la mwisho hili ni la bonus. Linasema, okay. Imagine mwanaume na mwanamke wote mna kazi, si ndio? Kila mtu anaenda kazini, kila mtu anarudi jioni. Kesi nyingi au tuseme akili za watu wengi ambazo kulingana na mawazo yao waliowahi kuyatoa sehemu mbalimbali, inaonekana kwamba mtu mwanaume unaambiwa kwamba usitegemee hela ya mwanamke, si ndio? Lakini huyu mwanamke mpo kwenye familia wote, maybe umemfungulia biashara, anaenda anarudi, au anaenda kazini anarudi, anapata kipato yani.
Sasa je, mimi swali langu, whatever, yani kazi yote unayofanya, nataka nijue fedha ya mwanamke kwenye familia, yani fedha ya mwanamke kazi yake nini? Mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa tuseme.
Swali gumu kidogo. Okay, labda mimi nitajibu kwa, yani kila kitu najibu kwa uelewa au kwa experience ndogo nilokuwa nayo.
Yeah. Speak your mind.
Umeona eh? Kwamba pesa mwanamke kwenye ndoa ina kazi gani? Yaani tunarudi kwenye pale pale kwamba inategemea na mwanamke uliyekuwa naye.
Yeah. Mm.
Kuna mwanamke pesa yake kwenye ndoa yeye ni kujipamba.
Mm.
Yaani hafanyi chochote.
Yeah.
Labda kama cha zaidi anaweza kamnunulia watoto wake nguo.
Mm.
Amepita mahali ameona kigauni kizuri hivyo. Lakini kuna yule mwanamke mwingine pesa yake anaambia mume wangu labda wewe fanya mambo makubwa makubwa.
Mm.
Haya madogo kama kununua vyombo ndani, eh? Labda kununua vikapeti, vipazia, hebu niachie. Inategemea sana na mshahara wa mtu.
Yeah. Yeah.
Au yani kuacha hivi vitu vidogo dogo vya, yani kwa mfano mifagio. Yani maana kuna mwingine unakuta mfagio wa chooni umeisha.
Mm.
Unakuta anaandika kwenye list. Lakini kwa mwanamke ambaye labda ndio hivyo anajitambua, atajitahidi kumpunguzia mume wake majukumu. Sio kwamba umwache, yani sio kwamba umsaidie majukumu, lakini kuna majukumu ambayo kidogo unaweza kumsaidia, kwa sababu kama inasemekana mwanaume ndo anayehudumia familia, maana yake lazima afanye kila kitu.
Mm. Mm.
Hasa katika kufanya kila kitu, wewe labda na wewe umeajiriwa.
Mm.
Umeajiriwa labda let's say unalipwa pesa nzuri. Sasa pesa yako inafanya nini kwenye familia? Yaani unamsaidia nini mume?
Mm.
Kwa sababu umeletwa pale kama msaidizi. Kwa mimi ninavyoelewa jamani, msinipopoe.
Yeah.
Kuna mwingine atasema wewe una akili Jackie wewe.
Hata si unaongea tu vile unavyoelewa wewe. Si kila mtu anavyoelewa.
Ehe. Kwamba inategemea, yani kuna wengine wana zile huruma kwamba acha nimsaidie mume wangu, yani hata at least mimi niwe nanunua vyombo, yani ile hela sokoni niwe natoa mimi, yani sio mpaka hela sokoni nimwombe mume.
Mm.
Mume wangu abakie kulipa ada, abakie kufanya vitu vikubwa vikubwa katika ujenzi. Sababu kuna ujenzi amepeleka kidogo kama babe na milioni 5 ya kujenga hapa.
Mm.
Unaweza kuongezea kidogo, labda unaona ongezea milioni 2, ndio unashangaa mtu kwenye labda naongezea, lakini labda tuandikane kwenye hati sio kwenye nini.
Mm.
Ehe, hivyo. Lakini kwa zile familia ambazo mimi naamini ziko strong, yaani hata ukifuatilia ambao wamefanikiwa, trust me, unakuta mume na mke wanashirikiana kwamba pesa ya mwanamke na pesa ya mwanaume, hamna pesa ambayo ndio utasema hii ni ya matumizi, hii sio ya matumizi.
Mm. Mm.
Unakuta mwanamke amerudi na mshahara wake ameweka hapa na mwanaume mshahara wake ameweka hapa. Sasa hivi labda tuna milioni 7 ndani, tufanyie nini?
Mm.
Bana, ndo kama ile, ndo kama kuna mambo ya uchumi ambao na sisi tunafuatilia kwa sasa kwamba unakuta we katika kazi yako toa pesa ambayo unaona unaweza labda ukaenjoy wewe, kama muda mwingine umekaa kazini imepita soda eti uweze kununua kwa sababu una nani kwenye familia.
Mm. Kwa sababu unaipeleka kwenye familia.
Ehe, tuweke saving shingapi? Wewe ubakiwe na shingapi ya kwako kama wewe ya enjoyment.
Mm.
Maana kuna watu unakuta wana account mpaka 7 za familia.
Mm.
Kuna enjoyment, kuna familia, kuna nini. Kwa hiyo unakuta ni majukumu yale yanaenda kirahisi, yani mnafanikiwa kirahisi kwa sababu pesa iko nyingi kwenye familia.
Mm.
Kuliko kasubiria milioni 2 mume wako aizae, wakati wewe una milioni 1 imekaa nje, ambao unanileta tu vyombo, ukikaa kidogo ami niweka tu kwenye account yangu.
Yeah.
Mama yangu akiumwa mimi ni muuguzi.
Mm.
Mimi mpaka mama yangu aje kunipa hela ni lini?
Yeah.
Lakini hapana, pesa mwanamke inaweza ikawa na kazi kwenye ndoa pale ambapo anasema mimi ngoja nishirikiane na mwenzangu, nifanye hiki na hiki, au mwingine akasema mimi sishirikiani na mwenzangu, mimi nataka nigee vile vijukumu vidogo, yeye abaki na yale makubwa.
Yeah. Mm. Okay.
Hapo si nitakuwa nimekujibu?
Hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Yeah, mimi maswali yangu yameisha.
Okay.
Maswali yangu yameisha guys. Kama kuna swali lolote tafadhali tuandikie kwenye sehemu ya comment ili tuweze kuliona. Na kama Yeah.
Yeah, na pia no. Na pia kama labda una elimu zaidi kuhusu sisi, unaweza ukatuambia, kwa sababu na sisi bado tuko kwenye kujifunza kwenye kuhusu mambo ya pesa, kwa sababu ulimwengu ni mkubwa huu na mambo ya masomo kuhusu pesa bado ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Yeah. Yeah. Mm.
So kama una chochote, una idea, una swali, unataka kutuambia, unataka bana hapa iko hivi, hapa iko hivi na hivi na hivi, usisite kutushauri.
Mm. Yeah.
Acha tu comment yako, tutazipitia comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Yaani na wengine wazidi kuona kwamba yaani tuko kama darasani hivi yani.
Yeah.
Yeah.
Basi baada ya kusema hayo hatuna la ziada. Tuseme bye.